Dar es Salaam. Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam imeshindwa kuendelea kusikiliza kesi ya jinai inayowakabili viongozi 9 wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, akiwa mwenyekiti wake Freeman Mbowe. Hatua hiyo imekuja baada ya upande wa utetezi kuomba kesi isogezwe mbele kwa madai ya kukosekana kwa baadhi ya mawakili wa upande wa utetezi na baadhi ya washtakiwa kukumbwa na msiba. Innocent Msuha ana taarifa kamili.
Ni katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu ambapo shauri dhidi ya viongozi 9 wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema likiwa katika hatua ya kusikilizwa upande wa utetezi baada ya wiki iliyopita mahakama kusema kuwa viongozi hao wana kesi ya kujibu. Mbele ya hakimu mkazi wa mahakama hiyo Thomas Simba, wakili wa upande wa utetezi Dastan Shunda akawasilisha ombi akitaka mahakama iahirishe kesi hiyo hadi mwezi ujao mara baada ya baadhi ya mawakili wa utetezi na washtakiwa kutokuwepo mahakamani kwa sababu mbalimbali ikiwemo kufiwa. Kwa upande wa jamhuri, wakili mkuu wa serikali Faraji Nchimbi amepinga hoja zilizotolewa na upande wa utetezi akisema licha ya kukosekana kwa baadhi ya mawakili bado shauri hilo lina mawakili wengi ambao wapo na wangeweza kuliendesha na kuwahusisha watuhumiwa wenyewe, huku akisema muda ulioombwa ni mrefu. Hata hivyo, mara baada ya majibizano ya hoja baina ya pande zote mbili, Hakimu Thomas Simba alitoa uamuzi wa kuahirisha kesi hiyo hadi tarehe 24 mwezi huu na kuzitaka pande zote kujipanga ili kumaliza shauri hilo. Kutoka hapa katika mahakama ya Kisutu jijini Dar es Salaam, mimi ni Innocent Msua, TBC.
Rais Dr. John Magufuli ametengua uteuzi wa mkuu wa wilaya ya Malinyi mkoani Morogoro Majura Kasika na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Malinyi Musa Mnyeti. Taarifa iliyotolewa na kurugenzi ya mawasiliano ya Rais Ikulu imesema uteuzi wa viongozi hao umetenguliwa kuanzia hii leo na uteuzi wa viongozi watakaojaza nafasi hizo utafanyika hapo baadaye. Hatua ya Rais Magufuli kutengua uteuzi wa viongozi hao wawili wilayani Malinyi imekuja siku moja baada ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kuagiza kuundwa kwa tume ya uchunguzi kutoka ofisi ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG na Wizara ya Utumishi kuchunguza matumizi ya fedha za miradi wilayani humo na uhusiano wa watendaji hao wawili. Bado tungali jijini Dar es Salaam. Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI Selemani Jafo amesema maandalizi kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa ikiwemo utambuzi wa maeneo umekamilika, hivyo wananchi wajitokeze kuanzia tarehe 8 hadi 14 mwezi Oktoba kujiandikisha katika maeneo yao ili wasipoteze haki yao ya msingi ya kupiga kura.
Na tufahamu kwamba zoezi la kujiandikisha ni muhimu sana katika mamlaka ya serikali za mitaa kwenda kufanya ujiandikishaji. Kwa hiyo niwaombe sana, kati ya zile siku 7 zilizotokea za kujiandikisha, lazima wajitokeze kwenda kujiandikisha kwa sababu wapate haki ya kuchagua na kuchaguliwa. Lakini hali kadhalika kuna kipindi cha kampeni. Kampeni imewekwa siku 7 takriban. Kwa hiyo watu wanapaswa kwenda kushiriki, kwenda kuwasikiliza wagombea katika mitaa yao. Nafahamu wengine walisema siku 7 mbona zimekuwa chache nyingi sana, zimekuwa chache sana. Lakini kwa uzoefu tuliokuwa kutoka siku za nyuma, vile uchaguzi nani kampeni ilikuwa ndani ya siku 7. Kikubwa zaidi ni kwamba watu wazitumie siku 7 vizuri. Kwa sababu mtaa ni mtaa wetu, tunaishi na watu tunafahamiana vizuri. Imani yangu ndani ya siku 7 kila mtu atakuwa ameshatoa maoni yake ya kutosha na kumpima mtu nani anafaa.
Akihojiwa na kituo hichi jijini Dar es Salaam, Waziri Jafo amesema anashangazwa na wadau wanaokosoa kanuni za uchaguzi wa serikali za mitaa kwa sababu kanuni hizo ziliwashirikisha wadau wote.
Ambazo zimechambuliwa vizuri hizi kanuni za safari ambazo zinatupeleka katika uchaguzi, nikiri wazi kwamba ni miongoni mwa kanuni bora zilizopeleka katika uchaguzi huu. Kwa hiyo ajenda kwamba swala la kwamba mtu amekaa muda mfupi, nadhani watu wengine walilalamika kwamba tunawanyima haki wa Tanzania. Kwa hiyo kanuni zimeweka, na ndio maana maoni ya wadau mbalimbali wanaweza kushiriki kwa kuona kwamba mtu akiwa provider, akiwa ni mkazi wa eneo. Leo tunafahamu kwamba mfano kwamba watu wengine wa Dar es Salaam leo amekaa hapo, mwenye nyumba kodi imeisha, anaamua kuhamia singine Manzese. Sasa mtu huyo sasa unamnyima haki ya kupiga kura wakati sasa ameshahamia kwa kule. Kwa hiyo jambo la msingi, provided ni mtu ni mkazi, na watu wanasema huyu ni mkazi wa hapa, ana haki yake ya kupiga kura sababu ni Mtanzania na ana haki yake ya ukazi eneo lile. Kwa hiyo nadhani katika eneo hilo swala la kanuni bado tumejitahidi, na hayo ilikuwa ni maoni ya wadau mbalimbali kuona kwamba jambo hili ndio litakizi vizuri. Lakini niseme mara nyingi sana binadamu wote lazima kitu kikitoka, na hasa katika masuala ya uchaguzi, hata sio Tanzania, hata ukienda Marekani bado kuna msuguano katika mambo ya uchaguzi. Kwa hiyo lakini lazima watu wakili kwa wafahamu kwamba tumejitahidi kwa kutosha kuhakikisha kwamba haki ya Mtanzania anaweza kushiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa.
Uchaguzi wa serikali za mitaa unatarajiwa kufanyika nchini kote Novemba 24 mwaka huu.